Mwogo Mchungu aliniuzia kiwanja baharini. Maji kwa ameshahama yameondoka pakawa safi. Mwogo Mchungu akaniambia, bwana we, mimi na eneo la fanani la Barem babu yangu. Unataka ukae kwa waheshimiwa kule, sio na kukaa huko. Ndio akaenda kuniuzia uwanja baharini. Na mimi nilikuwa na wake wawili. Wake zangu walikuwa wananishutumu, wewe mlevi mbwa, utakufa wewe maskini. Unaweza kuwa unajenga una familia sasa hivi unakaa kaa. Nikaona basi sawa, nikaenda kununua kiwanja kimya kimya. Nikanunua kiwanja kule, mashahidi wakina kina Pembe, kina Senga na nini safi. Basi tumemalizana. Na akabandika akaweka mti kule, akaenda kaweka mti kule. Umeona eneo lako hili? Eneo lako karibu eka 2 sawa? Hapo karibu na heshimiwa hapo hapo, na kweli uwanja mzuri. Basi siku ya siku na kuwachukua wake zangu kwenda kuangalia uwanja na kuta maji. Vijiti vinaelea hivi. Kwa kweli mimi nilizimia. Baada ya kuzimia sijitambui nikajikuta niko hospitali.
Yeah. Ila kwa kweli bwana wananiita Ngwendu Ngwendu lile mzalamu halisi, sketi na blausi, yani la duniani helo helo, ubebe nango yeah, ubebe Ngwendu Ngwendu lile kuingira Dar es Salaam ye nali bujo bujo weshishi shitambi nulubudumi Mudumi. Ye ashitambi nulubudumi Mudumi. Nyolo nyolo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko nyumbani kwa mchekeshaji mkongwe na maarufu sana nchini, anaitwa Kingwendu. Tumemtembelea ili tupige naye stori mbili tatu. Mimi naitwa Olipa Asa, nyuma ya kamera kuna Loveness Bernard na Nyembe. Mambo vipi bro?
Bwana, mimi niko sawa, ni telebie eske c'est vrai na comprendre, nimeongelea kidogo Kifaransa. Sio kama nakielewa, nimeelewa maeneo hayo tu. Niko sawa.
Ikiwa na maana gani hicho Kifaransa unachoongea?
Kwamba niko vizuri. Yaani niko vizuri, sinaga problema. Eske c'est vrai na comprendre yani. Niko sawa.
Unaongea lugha ngapi?
Naongea lugha mbili tatu tufanye. Kiswahili, na Kizaramo changu na Kimombo kidogo, ukichanganya na Kifaransa kidogo. Kwa sababu nimetembea tembea, si unajua tena mimi mkongwe lazima nitembee tembee. Yes, East Africa kama kawaida. Mara South, mara niko Kongo, mara niko huku. Maisha yanaendelea mo. Yeah.
Okay. Hebu tupe kibwagizo chako watu wakufahamu sasa kwenye ulimwengu wa vichekesho.
Yeah. Ila kwa kweli bwana wananiita Ngwendu Ngwendu lile mzalamu halisi, sketi na blausi, yani la duniani helo helo, ubebe nango yeah, ubebe. Ila kwa kweli tuko pamoja mwana wane. Okay, no problem. Yeah.
Okay, sawa. Sisi bwana tunahitaji kujua mambo mawili kutoka kwako. Kwanza ujitambulishe majina yako. Watu wengi tunakujua kwa jina la Kingwendu, lakini majina halisi hawajui, wamejua majina maarufu zaidi.
Bwana, jina langu nickname, yani namaanisha kwamba jina langu lenye naitwa Rashid Mwinshehe Saidi wa Mzange. Na jina la duniani HB Kingwendu Ngwendu lile, sipendi ushambenga, mzalamu halisi, sketi na blouse.
Kwa nini sketi na blouse?
Yani baba mzalamu, mama mzalamu. Habari ndio hiyo.
Haya bwana, sasa tunahitaji kujua zaidi maisha yako ya nyumbani. Wewe ukiwa nyumbani ni mtu wa aina gani?
Bwana, mimi nikiwa nyumbani ni mtu mpole sana, ni mtu wa kuwaza maisha yangu, ni mtu ambaye sio kujichanganya changanya kwenye ma draft, si kujichanganya changanya kwenye kuchechecheza mambao na nini. Mimi kama sina issue ya kufanya sometime natulia kama hivi na kishamba changu, kinio changu hapo nalima lima na nini, nacheza na wanangu, tunajadiliana maisha, nakagua madaftari ya watoto wangu, kweli mnaenda shule wanangu wanakuja wanaleta madaftari nakagua na nini. Tunafurahi, tuna enjoy na maisha. Unaona bwana, ndivyo nilivyo.
Okay, kuna kipindi ulisema unalima kilimo cha biashara. Hicho unakifanyia wapi?
Kilimo cha biashara nalima miogo mitamu hii ambayo nakifanyia Kisarawe, wilaya ya Kisarawe, kijiji kimoja kinaitwa Marumbo. Ndo nalimia kule, nalima mihogo. Unaona bwana, na msimu ujao nitaangalia nilime nini, labda nilime tikiti, na tikiti linakubali sana pale eneo langu.
Na mwaka huu ndio umelima miogo na unatarajia uifanyie wapi hiyo biashara?
Nahitajia biashara kama kawaida, sio mwaka huu tu, hata mwaka jana pia nimelima na natarajia biashara yangu, nachukua Na kodi gari napeleka Buguruni, soko la Buguruni pale, na mwaga pale, nauza jumla jumla na nini, naachia madalali, haina shida, mambo yanaenda.
Kilimo kinalipa?
Vibaya mno, kiko vizuri. Wapo kama unafuatilia vizuri, kinalipa sana. Sasa sisi kule wilaya yetu ya Kisarawe, hasa kijiji cha Marumbo, tunategemea sana miogo. Marumbo, Mfuru, Kitonga, Masaki, Kidugaro, tunategemea miogo. Unaona bwana, vijana wote wamepata fursa, wamepata maisha, wana maduka, wana mapikipiki kwa ajili ya kilimo cha miogo. Yeah.
Leo tunazungumzia zaidi mambo ya nyumbani, yaani ukiwa nje ya kamera wewe ni nani? Pia kuna kipindi ambacho ulikuwa unagombea ubunge, ulitoka kwenye Kafu, Chadema na sasa hivi sijui uko chama gani?
Kiukweli mimi nilikuwa nimegombania ubunge kwa chama changu cha Kafu na mpaka sasa hivi unavyoniona bado niko chama changu cha Kafu. Ukweli kabisa nikueleze kwamba kuna mtu kudanganywa, si Kingwendu yuko huku na huku, hapana. Mimi niko kwenye chama changu cha Kafu kama kawaida, na mwaka kesho kama kawaida napambana. Mwaka kesho kama kawaida napambana katika wilaya yangu ya Kisarawe.
Unapambana kugombea?
Nagombea natia nia kama nilivyotia nia 2015 na hii pia ni lazima nitie nia tena kwa mara nyingine.
Tayari ulishazijua challenge ambazo zilikukwamisha kunyang'anya hicho kiti cha ubunge katika hilo jimbo?
Yes, tayari nishazijua na nishazitambua na sidhani kama nitarudia tena kwa sababu nishajikamilisha fresh na nini, kwa sababu mara ya kwanza zile zilikuwa ndo mwanzo mwanzo na nini, kidogo ilinipa ugumu fulani, lakini sasa kumbe nimejua nitapofanya hivi mambo yanaenda hivi. Kwa hiyo janja janja yao na nini nishaelewa iko wapi. Kwa hiyo na viongozi wangu, mwenyekiti wa chama pamoja na katibu mwenezi, tunakaa sasa mambo yetu tunapanga, tushajua kitu gani kimetuangusha pale na kia tutorudia tena makosa kama yale. Yes. Yeah.
Kuona jihakikishia sasa.
Yani mwakani, yani mwepesi, mwaka ni mwepesi sana. 2025. Yani ni raha duniani. Yani mwepesi, yani uchaguzi wa mwakani sasa na uchaguzi wa mwaka 2015. Lakini wa mwakani ndio utakuwa mtamu zaidi. Uchaguzi ni mzuri ambaye hauna problem, utakuwa ni safi kabisa, unapitwa kwa haki. Sio kwamba hii kazulumiwa mtu anafanya hivi ni na nini hivi na hivi kelele, hakuna. Ni uchaguzi utakuwa wenye heri, uchaguzi utakuwa wenye baraka kwa sababu haunaga problem. Yuko mama yetu Samia, ana ataangalia kwa macho mawili matatu, haina shida kabisa. Naamini kwamba uchaguzi utakuwa ni mzuri sana sana tu. Tutaenjoy. Hatuna problem kwamba fulani itakuwa hivi itakuwa pia, hapana. Yes.
Kuna mtu anayekudhamini katika hilo?
Wapo kuanzia chama changu, viongozi wa chama na wadau ambao wako nje pia wapo. Yeah, wapo.
Kitu gani kilikushawishi kuingia kwenye siasa?
Ushawishi mkubwa kwenye siasa nikaona kwamba kutokana na umaarufu kwanza nilionao, unaona bwana, naweza nikapata tiketi ya kuingia ubungeni direct, na vile vile nikaona kwamba wilaya yangu ya Kisarawe ni problemu. Kuna changamoto nyingi sana pale kimaisha kuhusiana na mambo mengi ya wakazi wa eneo lile la wilaya ya Kisarawe. Changamoto nyingi, barabara mbovu, unaona tena bado tuko kinyume nyume sana, tuko kizamani zamani, kilokoloko sana. Kwa kila anayopita pale anafanya hapa na pale, ameacha, anayopita inakuwa ni problem. Sasa mimi nataka nikishapita mule, nataka nipite kweli kweli kwamba jamani, kinachosumbua hapa ni 1 2 3. Sasa mimi ndo mkweli wenu. Naona bana, mmenichagua kwa dhati na problem ni safi. Sasa tunadhibiti haya minyanya hii yote ilikuwa na problem, kuanzia hizi barabara za kata, barabara za halmashauri, barabara za mitaani, hospitali hizi ambazo hazina wauguzi. Unaona kuna hospitali sawa zipo lakini sometimes hazina wauguzi. Unaona bwana, kwa sababu mtoto bila mama huwezi ukakua. Lazima mtoto huwezi kumwacha baba, mtoto akale mtoto na mama yake, na hospitali iwe na muuguzi. Ukiumwa unatibiwa, unaona bwana. Kwa hiyo mule mote nitakuwa napita kuangalia hospitali zisizokuwa na wauguzi, hospitali ambazo zilikuwa zimechakaa, tunazifanyia modification nini safi. Unaona bwana. Usafiri ni shida, kwa tutaboresha usafiri, boda Na nini sijui nini nini, mambo yanakuwa mazuri. Yaani katika mambo ya maji, sababu maji sasa hivi imekuwa ni problem nini, watu wanashinda kupata maji na nini mpaka ngoje mvua za masika zinyeshe. Hiyo yote tutakuwa tunarekebisha, tunaziba zile nyanya ambazo watu wameshindwa kutekeleza. Kwa hiyo mimi nikiipata bahati kule kuingia kwenye sakata la ubunge, maisha yanaenda sawa tu kwa Tanzania, kwa wananchi wangu. Unaona bwana.
Tuje kwenye mziki, kuna kipindi ulitoa ngoma ya Binti Mapepe kama sitakuwa nimekosea.
Ndio.
Ya vipi kuhusu swala la mziki? Hilo pia una mpango wa kuendelea na mziki?
Kiukweli mziki mimi nadonyoa donyoa, so kama ndo nimekita kwenye mziki kama nilipokita Diamond ama Harmonize ama Alikiba, unaona bwana. Kwenye mziki huwa mimi nachanganya comedy zangu, vichekesho vyangu. Naimba lakini kwa kuchekesha, message zangu za ucheshi, unaona, lakini nadokoa dokoa kule kwenye mziki naingia, lakini niko kwenye ndipo zaidi kwenye uchekeshaji. Ila mziki wasinitegemee sana, sababu kama Kingwendu bwana, mbona kimya tukusikii kwenye mziki? Ambia hapana. Kwenye mziki kwa kweli nadonyoa. Unaona, na kudonyoa kwangu siingile deep direct moja kwa moja, nadonyoa kutoka miziki yangu ni vichekesho, basi watu watapenda, ni moja vichekesho. Unaona bwana, kama nini nani kajamba? Si huyu amekula mandondo, kachanganya na mayai, basi kalete bala. Ni moja vichekesho, mtu anauliza ni nani amepumua jamani, watu yapeni. Unaona bwana, ni moja, ni mziki wangu moja vichekesho. Kwa hiyo watu hapo watarajie tu kupata raha. Mimi nikiimba basi wajisikie Yesu kwamba kile Kingwendu anaimba lakini anatuchekesha kwa kutumia njia ya uimbaji. Unaona, na afurahisha kwa kutumia njia. Hasa kuna baadhi ya watu wana comment kwamba oh, wewe bwana uko kwenye kuimba upo, achana kwenye kuimba na tuzingua, wewe endelea tu kwenye comedy. Tunajaribu, unaona bwana, tunajaribu kuwachekesha kutumia nyimbo, kutumia tungo fulani. Unaona bwana, sio kuchekesha tu tuchekeshe, unachekesha chekesha, lakini watu wanachekesha, inategemea unachekesha kivipi na unajiongeza ongeza. Unaona bwana, mfano mimi nani Bambo ameuliza hivi ni nani kajamba? Bwana, au mimi nimeuliza hivi ni nani kajamba? Nauliza kweli, tumesikia harufu mbaya kwa carbon dioxide imetokea, kia tujui ni nani ambaye amechafua hali ya hewa, lakini tunaulizana jamani, ni nani kajamba? Kumbe Bambo kamuona leo jambo, anamwambia si huyu amekula mandondo, kamuona amekula mandondo. Ni moja ya vichekesho. Sasa namwambia bwana, wewe uko kwenye kuimba bwana, wewe hata wewe haupo huko, basi tunatuzingua. Nazingua vipi? Ile ni mimi siimbi mapenzi, unasema say I love you baby, mimi naimba mapenzi. Mimi siimbi mapenzi. Kwa kweli mapenzi bwana mzee anatuzingua. Mimi naimba vichekesho ili ucheke. Watu mbona wanafurahi na roho zao? Bwana. Mfano dogo Kayumba ameimba nyimbo ya mapenzi ambayo nyimbo yake mpya ndio basi tena. Mimi nimetengeneza remix kwamba nimemzungumzia rafiki yangu, vitendo vyake sio vizuri anavyovifanya. Amenitilia mkojo kwenye bia. Unaona bwana? Amenijambia ushuzi mdomoni. Ni moja vichekesho. Unaona bwana? Sasa ni kweli hivyo vitu vipo. Vipo. Rafiki yangu nakaa ameenda chooni mamoja, unafanya vitu vya ajabu, unamwekea hata vidonge vya nini ili mali asinzie na nini. Hivyo vitu ni vipo Uswahilini. Tunaishi tunaona. Unaona bwana? Mimi naimba ni moja ya vichekesho kutoa tu stress. Ukisikia mziki wangu unatofautiana na mziki wa Diamond, unatofautiana na mziki wa Konde Boy, unatofautiana na mziki mimi nakwenda kivyangu vyangu. Yeah bwana, Kivanga comedian. Bwana, kizalamu zalamu. Nimechanganya mule Kisukuma. Bebe nango angutulaga tuje. Utafikiri South Africa, kumbe nimeingia Kisukuma na mimi sio Msukuma. Sipokuwa kidogo Kisukuma nakielewa. Sasa unaponiambia bwana huko hakukufai, si hakikufai. Kwa mimi mwimbaji. Mimi sio kidogo kuna mshabiki wangu mmoja amenikasha tamaa, lakini nikamjibu nikamwambia bwana no basi sawa, nimekuelewa haina shida, lakini nimejaribu.
Kwa hiyo ilikukatisha tamaa hiyo?
Unaona bwana, isipokuwa mule ni moja vichekesho, watu wanapata raha duniani, wanafurahi kutokana na zile tungo zangu za vichekesho.
Na vipi ulitangaza kufanya collab na Diamond? Ilishakufa ilifikia ili nani wapi?
Ile tayari bado Diamond unawasiliana naye muda wote, isipokuwa kwamba yeye bado hajapata ile nafasi na anataka kutengeneza nyimbo ambaye anatunga nyimbo kali afa ananihusisha na mimi Mzaramo. Nikamwambia nimekuelewa, sema pamoja na za kwako, kitu tuchanganya za kwako, tutachagua moja nzuri, tutakuwa tumeshare pamoja. Kwa hiyo Mondi hana problem. Ashani promise kwamba mjomba usijali, tuko pamoja. Wakati wote tutaliamsha. Na mimi namwaminia mjomba hanaga problema.
Na kwa nini Diamond na si msanii mwingine?
Naanza na mjomba kwanza, naanza na Mondi, alafu unajua uwezo ukafanya collab na msanii mmoja tu peke yake. Hebu ona Mondi alianza kufanya collab na wasanii wa Ulaya, wasanii wa Nigeria, akafanya collab na wasanii wa Kongo, unaona. Alafu wao wengine nao wakaja na wakaiga na wao nao wakawatafuta nani na nini kina Davido na nini. Unaona, lakini yeye ameshirikisha wasanii tofauti tofauti. Sasa na mimi kwa nini tu niimbe na Mondi peke yake? Na kuna wasanii wengi ambao wapo vizuri tu. Kwa naanza na Mondi. Nitakuja tena na Ali Kiba. Nitakuja na Harmonize, nitakuja tena na dogo analialia nani yule. Nitakuja na watu hip hop na kina nani kina Joxy. Unaona bwana. Kwa hiyo wasanii wangu bado wananikubali na mimi pia nawakubali na imani kwamba nitafanya nao collab. Mmoja mmoja. By the way no problem. Hainaga shida.
Okay.
Yeah.
Na rafiki wako kwamba ni rafiki wako wa maisha ni nani kwenye best comedy, yani best comedy wako wa maisha ni nani?
Sasa tusiulize embe kibada kwa tayari mshikaji wangu mkubwa sana Bambo ambaye nimeanza naye na ndio alionivuta pale Kaole. Huyu ndo best wangu mkubwa sana. Unaona bwana Mr. Bambo, na shida yake shida yangu mimi. Unaona bwana. Kama hivi nimepata na shida, alikuwa Jangwani kule, lakini mimi nikamshauri ndugu yangu huko napata shida. Iwapo mambo yakiwa sawa na ukija sawa urudi huku jana nani? Dar es Salaam kwetu huko Mbagala. Na nikamshauri kweli, kaja katafuta nyumba amepata, yuko hapa Mbagala fresh. Mvua za masika zinakuja, serikali inabomoa Jangwani, lakini yeye tayari kashatulia yuko nyumbani kwake. Ndio rafiki yangu mkubwa sana Mr. Bambo, na tunataka tufanye kitu kizuri sana kwa sababu tayari nishamsogeza, niko naye hapa nyumbani. Naona bwana, ukipita kwa Kingwendu unaingia kwa Bambo. Kwa maana sisi magwiji wawili tuko pamoja, maana ni tuko tayari kufanya chochote kile kwa sababu tuko pamoja. Unaona tofauti ukiwa mbali bwana unapigana simu bwana, okay, nikiona nafasi tutafanya hivyo. Lakini hapa akiona nafasi ana nafasi unamuona kwamba yuko nyumbani. Kwa hiyo swaiba wangu mkubwa sana ni Bambo, ndo rafiki yangu katika sanaa.
Okay. Na wachekeshaji wa kongwe mnapata changamoto gani sasa hivi? Damu changa zimeibuka na zenyewe zimekuja kwa kasi mno.
Changamoto kubwa ambazo tunazipata sisi wakongwe, kwanza kikubwa tumeshazoea kushirikishwa. Unaona bwana, mnamtegemea mtu ametengeneza comedy, ametengeneza movie, basi atamuita Kingwendu, atamuita Pembe, atamuita Senga, bwana ukawe. Na ndugu zetu wale wa Bongo Movie wameshazoea kwamba sisi comedian wanatuweka kwenye mageti. Kumbe sisi tunaweza popote pale watapotuweka. Na tunapoulizia jamani, vipi kuna nafasi yoyote? Wanasema nafasi nitakuweka wapi? Sijaona nafasi ya comedian. Sisi tunapiga kote kote. Bwana, mfano mimi ukiniweka kwenye comedy, kuniweka kwenye serious niko vizuri. Unaona bwana? So lazima ukiingia pale basi ucheze comedy tu. No. Mimi nacheza kama mjomba mkali, nacheza kama mjomba kukemea mambo mabaya kwa watoto, naweza nikacheza kama baba, nikacheza kama babu. Unaona bwana? Popote vile. Lakini nikacheza kama hivyo ninavyoongea sauti yangu ya kawaida, Naweza nikazungumza sauti ya kawaida, mwanangu sipendi tabia hiyo, mwanangu usome, au sio bwana? Elimu ni muhimu sana katika maisha yako. Maisha yako pia na maisha yangu. Una msimu mtoto wako kwa kawaida hivi, si ndio serious hapa hii. Wewe unataka serious aina gani? Kwa hiyo inategemea na director. Bwana huyu comedian, lakini anaweza tukamweka serious akawa labda mjomba fulani au kama baba fulani wa familia. Unaona bwana, inawezekana. Nikisema hivyo namaanisha kwamba sisi ma comedian wengi hatuwezi kuandika story wengi sana, na hatuwezi kudirect, na wengi sisi hatuna vifaa vya kufanyia kazi. Unaona, tunategemea kama hivi mimi na account yangu YouTube ambaye Kingwendu GTV hiyo ambayo mimi na kodi vifaa sometime. Unaona bwana, unakodi vifaa, una nini, unagawana jinsi kilivyo na nini, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, ni ngumu. Sasa wenzetu wanaweza kuandika na kutungwa na nini na nini, basi sawa, na unaangalia hapa bwana, nimwite mkongwe. Hawa vijana pekee yao nani, wasanii wapya hawatoshi pekee, wanataka mchango wa mawazo kutoka na sisi wasanii wakubwa. Bwana, hapa umekosea kidogo. Okay. Sasa wewe mbona hapo unakuwa na wasiwasi? Usio na wasiwasi, ondoa wasiwasi. Unasaidia, unamsaidia director. Unaona sometimes nani hivi na wasanii wadogo wanapomwona msanii mkongwe huwa anajikaza kwamba asitetereke. Unaona kwamba yule msanii mkongwe asimpige bao yule mdogo, unaona? Kwa watoto wanajitambua, wanakuwa na nguvu ya kufanya na kazi vizuri. Sasa wao wapo tu wasanii wa wachanga na nini, ni vyema wangekuwa wanatuchanganya na sisi.
Ila niwaambie kitu kimoja, sisi sio comedian tu. Hata ukinichanganya kwenye serious kuwa si nini na nini, safi niko vizuri. Unaona bwana, kwa hiyo unakuta sisi tuko sasa hivi tuko chini, hatujulikani, tunabaki na majina kwa sababu ndugu zetu hawatushirikishi kwenye mamuvi yao. Unaona bwana.
Na je, labda muoni haja ya nyinyi wakongwe kujiorganize mkafanya kitu bora zaidi?
Hiyo haja ni ipo, isipokuwa sisi wa Kongo kujiorganize sisi kwa sisi inakuwa ni ngumu sana. Tunatakiwa tupate kiongozi wa kutuongoza. Unaona, tumpate kiongozi kwamba bwana huyu kiongozi kama alivyofanya Aliliami. Kipindi kile cha Inye Gwedegwede, Aliliami alikuwa anachukua wasanii wa Kongwe na wakubwa na waunganisha wote kwa pamoja, lakini kuto kujitambua wao kwa wao. Unaona? Unasikia bwana wewe Kingwendu uko wapi? Niko sehemu fulani. Ah, basi kesho mimi na movie yangu hapa. Shilingi ngapi? Na sini zangu 5. Ah, sini 5 Kingwendu bwana fanya shilingi ngapi hapa? Ah, sini 5 tunanipa milioni 1.5. Ah, bana maisha magumu, kula milioni haina shida. Wapi? Ukienda utakuta utakuta mzee Majuto, utakuta Pembe, na wamepigiwa nao simu, ametukutanisha pamoja. Imependeza. Lakini tungepata mtu wa kutuunganisha bila kutuiba. Namaanisha kwamba angetuita kwa pamoja, jamani mimi nina jambo langu. Nyinyi wasanii wa Kongo, kuna fungu fulani nataka 1 2 3. Unaona bwana, kama anatengeneza labda tamthilia, unaona bwana, ama movie yoyote kwamba kutumia Wakongwe pekee. Unaona bwana. Nikisema Wakongwe kuna mzee Mogo Mchungu pale, kuna Pembe, kuna Senga, kuna Bambo, kuna Mtanga. Unaona bwana, kuna Chapombe Masele, wengi wengi tu hapo. Unaona bwana, na akituchanganya na vijana ambao wanaika sasa hivi kina Mkojani Mkojani hao. Unaona inakuwa ni very nice, nzuri kabisa, inapendeza. Unaona, lakini kwa sasa hivi unatuona watu hatuonioni kwenye ma TV. Ndugu zetu niseme tu kweli wanatubania. Unaona, wenzetu wanaojua kuandika na kudirect wanatubania. Lakini zamani wakikuona msanii mkubwa tukimweka Kingwendu hapo mwanangu mambo yanakuwa sawa. Ni kweli pona unamweka Kingwendu mambo yanaenda sawa. Lakini hata sasa hivi mtu anafikia kwamba eti Kingwendu mchekeshaji nitamweka uchekeshaji, nitamweka wapi Kingwendu hapa? Hakuna. Anayenibadilisha mimi ni director. Si ndio? Inanibadilisha mimi ni story. Kwamba mzee Kingwendu anatakiwa aongee sauti yake ya kawaida, lakini anauvaa ule ubaba, anauvaa ule ujomba, anauvaa labda ule ubabu. Unaona bwana? Anauvaa labda siji mtu mwenye hekima aina gani. Hicho naweza na tunaweza. Director bwana, sitaki sauti yako ile. Hebu ongea hapo, wewe ni baba. Ongea sauti ya baba na watoto akuelewe. Yeye unafanya.
Kwa mfano sauti ya wajomba hapo unaweza kuongeaje?
Sauti ya wajomba. Mfano mjomba namkemea kama vile namkemea mtoto kwamba aende shule aache tabia za ajabu. Iko kama mjomba. Mjomba. Kiukweli tabia zako unazofanya sio nzuri. Unaona bwana, kwanza kusoma hutaki. Kufanya kazi za nyumbani hutaki, kumsaidia mamako mzazi hutaki. Unategemea kuwa nani? Hebu acha tabia za kijingajinga hizo. Hizo sio tabia nzuri. Unaona? Unazungumza hivi live umechangamka, inategemea sini ya ukali ama simu ya kumbembeleza mjomba wako kwamba nini, inategemea na sini iko vipi. Na hisia kwamba director amekupaje.
Amekupa.
Labda anaweza kukupa ya huzuni, inategemea ya huzuni kwamba bwana umepata matatizo, unakuwa ni mjomba msuluhishaji kwenye ukoo, mjomba labda nini hicho. Mbona tunaweza, lakini wao wanachotazama sisi makomediani ni kumweka kwenye geti tu pale, kufungua geti, kukatakata kiuno kidogo, umeongea vitu vya ajabu ajabu. No, no, no. Mbona sisi tunaweza sehemu yote ndio tuweke na inapendeza tu. Unanipeleka saluni bwana Kingwendu hapa, nyoa nywele vizuri, nyoa ndevu, weka safi, wewe utakuwa ndo, wewe utakuwa afisa fulani au utakuwa askari polisi, utakuwa nani? Bwana, mjumbe si utakuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, utakuwa hivyo.
Okay. Na kazi ya uchekeshaji umefanya kwa muda miaka mingapi hadi sasa?
Miaka mingi nadhani 24 sasa. Miaka 24 hii.
24.
Sasa nilianza kwenye 2000 na maana mpaka sasa hivi nadhani 24.
24.
Yeah.
Na labda jasho sasa la usanii wako limeweka alama gani?
Mungu kwa kweli, najua sisi wasanii sometimes unatakiwa uwe na hekima na busara zako, ufikirie maisha ya baadaye na ufikirie maisha ulikotoka, au sio bwana? Unachokipata kidogo. Sasa mimi nimefikia kwamba maisha niliyokotoka nilikuwa na maisha magumu sana, nilikuwa ni problem. Naona bwana, ilikuwa tegemezi. Sasa nikaona kwamba nitafute kijiwanja, nitafute nyumba nijenge, nijenge. Huenda nikawa na familia. Kipindi kile mimi nilikuwa na familia, lakini nilikuwa na mtoto huyu mmoja kati ndo naanza kueti. Unaona, lakini mpaka sasa hivi nimefikia watoto 6. Hebu niambie watoto 6 wangeishi vipi kama ningekuwa sina nyumba na wakati napanga? Wangeishi vipi? Hebu niambie. Lakini Mungu ni mkubwa, namshukuru sana yangu imenipa raha duniani. Nimetumia akili nzuri, nimejenga kibanda changu, nimetulia na familia yangu. Unaona bwana. Wengine wanapenda wanakimbilia gari. Gari nimeshamiliki sana sana tu. Kwamba Kingwendu ana gari sasa hivi hamna. Mimi gari nishamiliki sana sana, nishamiliki ma Land Cruiser, nishamiliki ma Crown, nishamiliki Sister. Yaani magari nishamiliki sana. Na bado sasa hivi na mpango tena kumiliki gari nzuri aina ya Land Cruiser kama kawaida. Yes.
Okay. Una nyumba ngapi?
Kwa hiyo nyumba ninazo mbili tu, ambaye ni hii hapa na nyingine kwa Kisarawe tu, Kibada.
Maana sisi tuliambiwa Kingwendu na hekalu.
Ndio na viekaeka kama vitano kidogo viko nyumbani kule Marumbo. Na viekaeka kidogo kama vitano hivi.
Na tuliambiwa pia una daladala.
Nalima lima na dadala ishakufa, nilikuwa naye mwanzoni kule. Ile imeshakufa, nishauza na scraper kabisa. Ni kweli nilikuwa nayo. Nilikuwa nimeandika Mzange.
Ilikuwa inapiga ruti kwenda wapi?
Ile ilikuwa napiga ruti Mbagala Mwananyamala, Mbagala Mwananyamala.
Okay. Sawa. Kwa hiyo nyumba ambayo nyingine iko ni umeweka wapangaji ama?
Kule ile nyumba kuna dadangu mmoja anaishi kule. Unaona bwana, na baadhi wapangaji kidogo uko pale. Kwa hiyo kuna vitu vingine bado sijamalizia malizia kama vile fence, ndo naanza kujenga fence, lakini baadaye na imani naweza nikatoka nikaenda kuhamia kule. Naona bwana nibadilisha upepo kidogo. Kwa hiyo bado finishing ndogo ndogo tu za kumaliza. Yeah.
Okay. Ya, nayo magari mengine ambayo unasema ulimiliki uliyauza ndio unatarajia kununua nyingine sasa?
Kuna baadhi katika kampeni zangu, si unajua tena kule kwenye kampeni zangu mwaka 2015 za ubunge, unajua nilitia nia kule kwa raha zangu, lakini bahati mbaya ndio hivyo tena, kula hazikutosha kule, ndio kumeniumiza kidogo kule, ndio vile vigari vyangu vikawa vimepotea potea kule.
Siku ambayo matokeo yanatangazwa umekosa na umeuza magari, ilikuwa siku gani kwako?
Kwanza matokeo yalipotangaza, kwanza nikaa naona kwenye screen, nilikuwa na furaha kubwa, nilikuwa naona kwamba Kingwendu tayari anaelekea kwenye ushindi, kwa sababu kuna kata ile nani wilaya ina kata 17. Sasa kuna kata karibu 7 zote tayari nimezikamata mimi. Yule bwana sasa kuna kata 2 3. Tayari nikaona hapa kuna ushindi. Nilifika kwenye kata 10, yule bwana alikuwa na kata 6 sijui. Nikaona hapa sasa ushindi upo fresh, sijaumia kichwa. Nimwachia tu ndugu zangu waendelee kufuatilia. Lakini baadaye sasa baada ya kusikia bwana hapa mshindi amekuwa fulani bin fulani na nini, nikaona da, kwa sababu mimi sijaingia ndipo kusema kwamba labda nataka maisha. Mimi nimeingia kule kwa ajili ya kuwaokoa ndugu zangu wa wilaya ya Kisarawe. Naona bwana, na mimi mwenyewe kupata ile heshima kwamba mheshimiwa Kingwendu ndiye huyu bwana Rashid Mzange. Lakini sio kama nimeingia kule kusema labda nikafuate maisha, si maisha yangu mazuri na nini, kauza magari na kila kitu hivi. Ile kuuza magari na kila kitu kwa sababu ile shamla shamla ya kufanya kampeni, kwa sababu kampeni bila hela huwezi ukafanya kampeni. Naona bwana, zile pesa sio kama unauza magari ukaonge watu wakuchague, no. Ile kwa ajili ya kampeni. Unaona bwana. Bila kampeni wewe huwezi ukachaguliwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mziki mkubwa, wanachama walipie gari, unaona bwana, na nini na nini, mavyakula, utafute wasanii watumbuize kwenye kampeni zako ndani ya miezi mitatu. Si mchezo.
Sio mchezo. Ilikugharimu kiasi gani?
Si mchezo.
Ilikugharimu?
Karibu kama milioni 28 hivi. Kama 28. Na deni, madeni pale ilikuwa kama milioni 8 kitu kama hicho. Mungu alinisaidia wakati napiga kampeni Nilikuwa na visa kwenda Ujerumani kwenye passport. Nilikuwa na visa Germany. Kwa hiyo nilipomaliza kampeni tarehe 5 mwezi wa 12 nikaruka kwenda Germany. Nilipokwenda Germany tena Ulaya ndo akaongea ongea sana watu, oh, Kingwendu kachukua hela akakimbilia Ulaya. Ile nilikuwa na issue. Nilikuwa na show tatu kule Musta, Bayern Munich na Frankfurt. Na zote nimepiga show zangu fresh ndani ya mwezi mmoja, nikarudi mwezi wa kwanza. Mungu amenijalia sijakaa sana, ndani ya wiki moja nikaenda South Africa nikapiga tena show tatu, nikarudi zangu Dar es Salaam. Mambo akaenda sawa, nikamaliza vidai vidogo vidogo vile ambavyo nilikuwa nadaiwa dawa si milioni 8 nini vyote, kwa nimeishi kwa amani tu safi. Japo nimechemka kwenye ubunge, lakini naishi kwa amani. Sina deni na hamna mtu anayonidai. Na sijachubuka wala sijalogwa. Unaona bwana, niko vizuri, loga kachemka. Nipo duniani.
Huko German ulikuwa unachekesha kwa lugha gani?
Germany kule kwa kweli yule jamaa aliandaa show ya Afrika tu, watu wa Afrika, na usitegemee kwamba kina Diamond wakienda Ulaya wanaenda kuwapigia wazungu wanaongea Kiingereza, sio kweli. Hata mimi nilihisi hivyo. Mimi nilihisi hivyo, nikasema sasa kule Ulaya sasa naenda kufanya kitu gani? Unaona, lakini kumbe bwana Ulaya unaenda kuambia Afrika kama Tanzania unavyoona hapa. Waafrika ndo wanajikusanya, Mondi Mondi anakuja, Mondi Mondi, wazungu ni wachache, mapati na tu basi. Na mimi ndicho kikuta kule, nimekuta washikaji mule kibao wa Zambia, wa Nigeria, wa Bongo, ule wilaya la wapi kibao wa Bongo. Wazungu wachache wachache tu. Kwa hiyo waliponiona tu pale Kingwendu hello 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 hello, kaona kama niko Dar es Salaam. Kingwendu hello hello, halo. Mapepe mapepe mapepe. Nilichokifanya pale nikapiga comedy za stand up comedy pale, haja kubwa ni starehe, unapokuwa chooni unafurahia maisha na nini. Watu wakafurahi sana. Baada ya pale wakaniomba piga mapepe, niko meni alone. Jukwani nilipopanda likatokea bonge la jimama. Bonge la jimama kutoka Nigeria, yule mama akapanda pale akawa kama ndo mapepe wangu. Mambo yakawala duniani. Mwanangu tukapiga mapepe pale hatari duniani, utafikiri mama nimetoka naye Dar es Salaam. Mpaka raha duniani. Bwana unaimbia tu Waswahili, usidanganyike kwamba kina Mondi kina Alikiba waenda kuwaimbia wazungu, sio kweli. Yeah.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda German?
Yeah. Yes, ndo mara ya kwanza kwenda Ulaya hiyo 2015.
Na ilikuwa mara ya kwanza kupanda ndege?
Hapana. Ilikuwa si mara ya nne hiyo, kwa sababu mara ya kwanza ndege kupanda ilikuwa nimeenda kutoka, mara ya kwanza kabisa napanda ndege nimetoka Arusha na ni Zanzibar. Ya kwanza kabisa. Ya pili Dar es Salaam Nairobi. Ya tatu Komoro, nilikuwa na marehemu Mzee Majuto. Ya nne nilirudi tena Zanzibar hiyo. Ya tano sasa ndio nikaenda zangu Ulaya, bonge la ndege linaitwa Kondo, hilo ndege si mchezo hilo. Nikaenda Ulaya hiyo ya tano. Ya sita South Africa na bonge la ndege vile vile. Na nilipotoka South Africa ilikuwa sikukuu ya Christmas nakumbuka. Nimetua tena nikapanda tena ndege nyingine nikaenda Bukoba. Unaona? Nimepanda ndege hapo mara 8 mara 10 hivi. Na nyingine lakini kwenda Mafia, nyingine nimepanda ndege kwenda nani Chake Chake Pemba huko.
Ilikuwaje?
Umeona hizo nazo nimepanda pale, sema pia hapa katikati kuna bahari hapa katikati nani inaitwa Nungu yule. Ni hatari, ni hatari. Nataka ndege, kwa hiyo kanipakia ndege mimi nikaenda
Ukaenda huko. Kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Kipi kilikushangaza?
Kwenye ndege. Watu wakasema bwana, kwenye ndege ukipanda kwanza unaona nyumba ndogo ndogo kama vibanda. Alafu kingine wanasema kwamba ukipanda ndege unatapika. Ila kwa kweli mimi sijatapika.
Vijumba?
Ila ikanistua kidogo ile ndege ya kwanza nilipotoka hapa Dar es Salaam kutoka Arusha kwenda Zanzibar, ile ndege haijaenda sana juu. Ikaenda sana bahari hivi. Mpaka inafika nikashangaa, huu sana bahari, na maana ndege imeshashindikana nataka kutoka kwenye bahari. Unaona mimi kani nimeogopa, bambo akana nistua, nilikuwa na bambo. Bambo akasema mama yangu, nikamwambia vipi? Sababu unaona ndege inaenda sana bahari, unaiona sasa hii hapa chini, afu ndege inaenda hivi. Kumbe ndio tunakaribia tunaingia tunatua. Hiyo nikastuka kidogo. Lakini kwa kweli sikuogopa. Sikuogopa, nilikuwa na enjoy sana, naona niko juu. Sasa kule juu zile ndege kubwa zile kuna vitu viko napiga kama mawe. Boom. Boom, kuna sasa kule kidogo nilikuwa na wasiwasi, kumbe ni masindo nini sijui huko juu huko.
Okay.
Inatembea ndege afu ndege inapotembea yani huoni kama ndege inatembea, kama umekaa tu hapa nyumbani umetulia. Yani huoni vile vitu kama unavyoona kwenye gari, unaona miti ile kimya, kumbe inatembea kweli kweli hapo. Vinywaji vinapita na nini, mmetulia, mnaangalia TV mpaka mnachoka, mnalala, mnaamka.
Hiyo la dunia nimeenjoy kwa kweli. Naishukuru sana sana yangu.
Una wanawake wangapi?
Sina wanawake wengi, ni mwanamke wangu ni mmoja, ni mke wangu huyo huyo, na kamezalia watoto 6, ni huyo huyo, baba mmoja mama mmoja. Yes.
Ulikutana naye wapi? Ilikuwa ni kwenye comedy ama?
Hapana, wakati mimi nilikuwa na kipindi hicho nilikuwa ni mfanya biashara sokoni, nilikuwa dalali. Dalali wa nyanya, viazi, mbatata. Alafu kipindi hicho na mimi nilikuwa dalali wa vyumba, maviwanja huku Mbagala, mtu akitaka kiwanja namleta Mbagala. Sasa mimi nilipomleta huku Mbagala jamani, nikakutana nao mama. Naona bwana. Alafu na mimi nikatoka kule Ilala, nikaona maisha gani kipindi hicho napanga, nilikuwa sina nyumba. Nikaona nibadilishe upepo nikapange Mbagala, nikapapenda, nikapanga Mbagala Sabasaba pale Mbuyuni. Ndio nilipopanga pale Mbuyuni ndio nikakutana na huyu mke wangu.
Hii kazi ya udalali watu wanaonaga kama kuna utapeli fulani wanafanyaga ama kuzidisha vitu. Uliwahi kufanyaga hizo issue?
Hakuna, sisi madalali wa zamani tulikuwa ni wa kweli, sio madalali wa sasa hivi wanajiongeza. Madalali wa sasa hivi wanajiongeza. Madalali wa zamani sisi ni wastaarabu. Tuna uramba kama wabunge kabisa, huwezi amini kama dalali na hatuna ge problem. Tunakataa kuvunjiana heshima. Kwa sababu zamani tunaenda kisheria kabisa. Ukimdhulumu mtu lazima uende jela. Unaona hakuachi. Kwa sisi zamani tulikuwa tuko vizuri sana. Hatunaga zuma vuzuma, zimekuja hivi karibuni tu.
Okay. Na uliwahi kukataliwaga na kipindi hicho ndo maisha nani yanaanza. Uliwahi kukataliwaga na mwanamke alafu baada ya kuanza kuwa na jina akana kutafuta?
Ni yeye mke wangu mwenyewe tuliachanaga kipindi fulani kabla sijawa na jina. Tuliachana tuna mtoto mmoja Maua. Unaona yeye akafanya yake na mimi nilikuwa nafanya yangu, lakini baada ya kusikia sasa nimeingia kwenye sanaa ndo akaanza kunitafuta, tukarudiana tena tukapata watoto 6 sasa hivi.
Hiyo story ilikuwaje na kwa nini uliachwa?
Wenyewe tuliachana tu kama najua tena. Tena kipindi hicho tulikuwa hatujaoana bado. Tulikuwa tumezaa tu mtoto. Sasa yule ni binti na mimi kidogo umri ulikuwa umeendaenda. Kwa hiyo nikamwona nimwache tu afanye shughuli zake. Kwa hiyo baadaye nilipoona vile imetokea kwenye sanaa na nini na heno si na nini, familia kama muona mwenzako huyu mambo mazuri tutafute. Ambaye tunataka tulee mtoto wetu, na kweli kanitafuta na nini, nikaangalia mama na akasema bwana nirudianeni, magonjwa mengi na nini, hamwezi kuzaa watoto mara huku mara huku, na kwa kila mtoto babake sio vizuri. Kwa hiyo tukarudiana ndo tukapata 6 sasa hivi. Na wote tuko nao, mmoja mkubwa yuko Zanzibar. Huyo wa pili ndo ana mjukuu na kitoto kidogo kiko ndani kina miezi 2.
Wow.
Watatu yuko form 3, wa nne yuko la 7, wa tano yuko la 6, wa sita yuko darasa la kwanza.
Oh.
Na wote niko nao.
Na nini kilitokea kati yako na MT Production?
MT nani? Juma Pasua. Juma Elong, hamna kilichotokea. Ni MT tunapendana mpaka leo. Yaani yeye baada ya biashara pale kuuza lile na nini lile eneo akafanya biashara zake za kwenda China. Unaona bwana, lakini MT ni mdogo wangu, MT niko naye vizuri sana. Kama nilishai kulalamikia Kingwendu kanitupa au vipi, sio kweli. Lakini MT mimi ni ndugu yangu sana sana sana. Sana tu.
Kwa ni swala la biashara kufa. Kwa ni swala la biashara.
Ni biashara tu, biashara baada ya kutetereka kibiashara, labda ndio hivyo tuonane onane, lakini kipindi hicho yeye ndo anatuchukua tunaenda zetu Msanga huko kushuti. Naona bwana tunashuti movie 5 6 na kina Tini White, kina Kipupwe ambaye sasa hivi kina Mkojani hao. Unaona bwana kina Lingo. Tunashuti fresh tu. MT ni mtu mmoja mzuri tu. Hata kwenye kampeni zangu alinipa gari yake moja Noah nyeusi, nikanifanyia kampeni fresh kabisa. Nilikuwa natia tu mafuta, bwana brother, chukua Noah hiyo kafanya kazi.
Naomba hapo umuite Bambo na tutanie kidogo hapa. Yule pale mbele yetu.
Sasa ghafla binivu inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Sababu msanii sio unapomuona labda kama muona Simba labda kidogo nataka kumpiga picha ni lazima uwe na problems kidogo.
Okay.
Unaona, uwe na promise.
Sawa. Kichekesho gani ambacho wewe mwenyewe uliigiza kikakuchekesha?
Kichekesho imenichekesha ambacho mpaka leo nakikumbuka. Kinaitwa Beni Masanduku. Beni Masanduku ile Mwogo Mchungu aliniuzia kiwanja baharini.
Maji kwa ameshahama yameondoka pakawa safi Mogo Mchungu akaniambia bwana we, mimi na eneo la fanani la Baremba babu yangu. Unataka ukae kwa waheshimiwa kule sio na kukaa huko. Ndio akaenda kuniuzia uwanja baharini. Na mimi nilikuwa na wake wawili. Wake zangu walikuwa wananishutumu, wewe mlevi mbwa, utakufa wewe maskini. Unaweza kuwa unajenga una familia sasa hivi unakaa kaa. Nikaona basi sawa, nikaenda kununua kiwanja kimya kimya. Nikanunua kiwanja kule, mashahidi wakina kina Pembe, kina Senga na nini safi. Basi tumemalizana. Na akabandika akaweka mti kule, akaenda kaweka mti kule. Umeona eneo lako hili, eneo lako karibu eka 2 sawa? Hapo karibu na heshimiwa hapo hapo, na kweli uwanja mzuri. Basi siku ya siku na kuwachukua wake zangu kwenda kuangalia uwanja na kuta maji. Vijiti vinaelea hivi. Kwa kweli mimi nilizimia. Baada ya kuzimia sijitambui nikajikuta niko hospitali. Hospitali pale ndo vichekesho vikaa viko pale na kurupuka hivi nakutana na wagonjwa hao wawili, mmoja kalazwa huku, mmoja kalazwa huku. Hali mbaya. Sijakaa vizuri, mgonjwa akawa zole kakata roho kafa. Na sisi tulikuwa watatu kwenye wodi. Sijakaa vizuri tena jioni jioni mgonjwa mwingine na watatu wa pili na anaambia baba, mimi hali yangu mbaya niitie dokta. Namuita dokta yule akakata naye. Nikamwambia daktari, hao wote washaondoka. Tulikuwa tuko watatu. Na maana Israeli anatembelea hodi hii. Mimi nishapona. Naomba niende nyumbani. Nikamwambia hamna, huwezi kuondoka sababu umepatwa na matatizo na mshtuko. Kwa hiyo hapo bado hali yako. Ambia hapana daktari. Yule kafa na huyu hapa kafa. Simebakia mimi hodi. Nani alobaki sasa hivi? Kwa hiyo daktari sasa nikachukua vifaa vyangu mimi nikakurupuka, daktari kanidaka kinguvu nguvu, mimi nikakurupuka. Hiyo imenichekesha sana, ni nzuri.
Ndio. Na ile ambayo umelipiwa vitu ile.
Ile na nzuri.
Alafu nasema najua lote hili. Hii ilikuwaje ile?
Ile na nzuri naye, hata ile naipenda sana. Iko vizuri.
Kuna watu wa namna hiyo ambao wanalipiwaga vitu wanaume mpaka ukaona.
Wewe wapo. Si ndio kina Mario hao wanajiita si kina Mario hao. Wanataka mademu mwenye hela. Wana kama anaegemea analipiwa kila kitu, yeye amekaa gari anapewa ifada ya gari yake, kumbe kapewa tu na demu. Si ndio hao wanalipiwa kina Mario au wajui? Wapo au sio wao? Oh bebe.
Unapenda timu gani hapa Tanzania?
So napenda timu gani? Mimi timu yangu ni Yanga Africa, mimi ni mwananchi.
Wakikwambia upange kikosi cha kwanza cha Yanga, unapangaje?
Sasa mimi sio kocha na kupanga kikosi cha kwanza itakuwa ngumu kidogo. Labda wachezaji napenda kama vile aliondoka mmoja hapo anaitwa Mayele, yule bwana naye alikuwa mtamu sana.
Ile wachezaji unawapenda? Kitu gani ulikuwa unakipenda kwa Mayele?
Kuna Baka. Kwa Mayele bwana kwanza alikuwa na mbio afu mjanja mjanja fulani. Naona kwanza kimemsaidia sana mbio. Unajua ukicheza mpira uwe na mbio. Hata kama hujui chenga, ukiupata ule mpira ukikimbia mbio ukiwapiga bao wale wote kama riadha, tayari maisha yanakuwa la duniani. Kwa hiyo nimempenda sana yule mjanja kidogo afu ana mbio mno. Kuna Baka huyu mwanajeshi yuko vizuri sana Baka ule. Naona bwana kuna dogo nani mwingine hapa wanamuita yule nani Bebe Nango, kina Mzezi. Unaona kwa hiyo wamenifurahisha vijana jana. Yaani wamecheza mpira kama Ulaya. Wamenifurahisha sana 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 mpaka nimelala bila kula, lakini kama nimekula, nimekataa hata kula kwa furaha yani. Kama walivyonifurahisha kipindi kile tulipocheza na Wasauzi wale.
Mamelodi.
Wa Melody wamecheza mpira mkali mno. Tukakosa tu kwenye penalty, lakini yule nilifurahi nikasema da, hawa jamaa wanacheza mpira wa Kiulaya sana.
Okay.
Yanga wako vizuri.
Nataka waambie Yanga namna ambavyo wamekufurahisha kwa Kiingereza katika mechi ya jana.
Sasa huko mtihani mkubwa. Okay, I would like you to know, hebu ngoja nijipange vizuri. Mimi ningesema ni washukuru tu. I wish you all the best Mr. Yanga. Il très bien que se bien comprendre. I wish you all the best. Timu yangu ya Yanga. Nawatakia mafanikio mema sana. Mmenifurahisha sana siku ya jana. Sana tu. I love you.
Hapo kwenye Kiingereza sasa.
Kazi ipo. Oh bebe. Sasa ndo nimewambia bwana natakia maisha bora. I wish you all the best. Ndio.
Na kwa wachezaji unaowapenda Simba au
Wachezaji napenda Simba, kuna dogo mmoja yule pale wanamuita nani huyu? Yule dogo nampenda sana. Wanamuita nani huyu? Ana mbio sana huyu.
ana mbio?
Nimemsahau kidogo.
Nitamkumbuka baadaye.
Ni beki.
Hapana, mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Nitamkumbuka baadaye. Ndio, tuendelee na mengine. Nimechoka hata kukaa kwenye kiti tena sasa hivi na makali yote yanauma.
Makalio nauma tunataka utupe mistari kidogo ya nyimbo yako ya Mapepe hata kama unaweza kucheza. Maana tumekuona live sasa unatupa ile live kabisa bila kupita kwenye vyombo.
Utachezaje? Sasa live sio kweli. Hapo mmeniona ana kwa ana. Live ataniona something mke wangu. Okay. Hajatulia tulia huyu demu mapepe. Hajatulia tulia huyu demu mapepe, mapepe, ubebe. Yeah, uliseka seka tu bebe nangu. Habari ndio hiyo. Eti live live na wazimu sema nimekuona titi for tat ana kwa ana. Huwezi kuniona live. I love you na nawapendeni sana. Eti live. Utanionaje live? Ila kwa kweli imeisha hiyo.
Na msanii gani unamkubali kwa vichekesho au wanaokuja upcoming?
Kuna bwana mdogo huyu namkubali, namuita Kipupwe ama Mkojani. Namkubali, anakuja vizuri, yuko vizuri.
Okay. Na umewahi kufanya naye kazi?
Vibaya mno. Amenipa, namshukuru sana yule dogo. Amenipa sini nyingi na raha duniani, shakuwa mwenyekiti kule katika kuna movie moja inaitwa movie gani ile pale watu wanaipenda sana kisha isha. Anyway, nitaikumbuka baadaye. Movie kama mbili imecheza nzuri sana. Kwa hiyo yuko vizuri Mkojani, nampenda. Yes, mwanangu mwenyewe. Baba Samsung.
Acha.
Ila kwa kweli. Eti live wewe bebe. Usirudie tena siku nyingine kunionaga live.
Ana kwa ana ni umeshusha kauli.
Bwana we, bwana Kingwendu nakushukuru tumeonana ana kwa ana, macho kwa macho ama titi for tat. Hapo sawa. Eti live. Umeona mtu live mchezo. Nataka mipango.
Kuna mtoto wako ambaye anaigiza?
Hamna, ila wanafuatilia nyaya zangu. Wapo, ila kuigiza hamna.
Ulikuwa unatufuatilia Mwananchi Digital, tulikuwa hapa nyumbani kwa Kingwendu, tumeongea naye mambo mengi. Hope utakuwa umefurahia sana interview hii.